Nikipokea simu, nikipokea meseji kuhusu hasa mambo yanayohusiana na wahudumu ndani ya ndege, wengi wakitaka kujua mwongozo wao tunawapataje na wanafanyaje kazi zao, ni vitu gani vya kuzingatia katika kuwapata hawa wahudumu wa ndege. Kwanza nianze na la kwanza. La kwanza ni kwamba wahudumu ndani ya ndege wapo kufuatana na sheria za kimataifa. Kama mnavyojua, usafiri wa anga unasimamiwa kikamilifu, uko regulated sana na makubaliano ya kimataifa, lakini na sheria na kanuni zetu sisi tulizojiwekea hapa Tanzania ambazo zinatokana na hayo hayo makubaliano ya kimataifa. Kwa hiyo wahudumu ndani ya ndege, kwanza nianze tukiangalia katika makubaliano ya kimataifa Annex 1 unazungumzia ubora, unazungumzia wafanye kazi vipi, wafundishwe vipi, wafanye kazi zipi. Unaona? Sasa baada ya Annex 1 sisi wenyewe kama Tanzania tuna kanuni pia, kanuni zinazosimamiwa na mamlaka ya usafiri wa anga. Kanuni hizo pia zinaeleza ni watu hawa waweje, umri uweje, wawe na uwezo gani, wafundishwe nini, wapimwe vipi. Hayo ndiyo makubaliano makubwa yanayotuongoza sisi kupata wahudumu ndani ya ndege. Na kuna mambo mengine yanayohusiana na haiba, hasa tunapozungumzia haiba ni urefu. Urefu kwa kufuata sheria yetu sisi ya ATCL ni kwamba asiwe chini ya futi 5.2. Na hili tumelifanya makusudi kwa sababu kuna vifaa kwa urefu huo tuna hakika watavifikia hivyo vifaa. Na sio vifaa tu vya kuwekea mizigo kama wanavyozungumza watu, lakini kuna vifaa vya kiusalama pia. Awe na uwezo wa kuhakikisha kwamba kama kumetokea bahati mbaya, kumetokea tatizo lolote, then ana uwezo wa kufanya shughuli zake bila matatizo. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na haiba yake hiyo, ikiwemo uzito, ikiwemo hasa kwamba ana uwezo wa kufanya hizo kazi. Kwa mfano, anatakiwa ajue kuogelea, lazima aogelee. Anatakiwa awe mwepesi labda kupita katika milango ya ajali na vitu gani, ili awe na uwezo wa kuwaonyesha wasafiri na kuhakikisha kwa kweli hawaingii kwenye matatizo. Kwa hiyo ukiangalia haya niliyoyasema, utaona kwamba huyu ni mtu anayehakikisha usalama wa abiria na usalama wa ndege, ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo huyu ni afisa anayehakikisha kwamba kama kumetokea lolote, then abiria wetu wanaweza wakasaidiwa wakapata usalama. Sio hilo tu, hata kama abiria amepata tatizo, na ndio maana wanafundishwa hata huduma ya kwanza, first aid, wanafundishwa, wanajua kabisa, na mambo mengine lugha, ufasaha wa lugha, kuielewa ndege, na anajaribiwa, anafanyiwa majaribio na ndio anapewa leseni. Leseni haitolewi na AirTanzania, leseni yake inatolewa na mamlaka ya usafiri wa anga baada ya kukidhi vigezo. Sasa ukiliangalia lote hilo, kama nilivyosema mwanzo, kazi yake kubwa ni hiyo, kuhakikisha usalama wa abiria na ndege wakati wa safari na tunapokuwa tunaanza safari na tunapofika uwanjani. Haya mambo mengine yanahusiana na kama watu wanavyojaribu kuyaweka ni nyongeza tu, sio ya lazima. Na wapo katika magrupu tofauti kivyeo. Wapo ambao wako daraja la chini, wako daraja la kati, wako daraja la uongozi. Kwa hiyo utaona na vyote vimeelekezwa kwamba akifikia umri huu na kuwa na uzoefu wa kipindi fulani, then anaweza akafanyiwa mitihani akapanda kwenye cheo kinachofuata. Baada ya hapa anaweza akafanyiwa tena mitihani akapanda kwenye cheo kinachofuata, na mwisho ukamkuta huko kwenye cheo cha juu au cha mwisho. Na anapofikia sasa umri ambao kwa kweli hauwezi ukamfaa, ile mobility ikapungua, ndio unaona kwamba tunawatoa ndani ya ndege. Vyote vimeandikwa. Kwa hiyo tusianze Kuingiza tena mambo tu mengine ambayo hayahusiani, na ndio maana ndio essence sasa ya huu mkutano, ndio essence ya mimi kuwa na nyinyi, kwamba kuna mengine yanazungumzwa kutokana na kutokuwa na uelewa. Sasa maswali yenu ambayo mmekuwa mkinipa kila siku, nataka niyape huo uelewa. Ndio sababu utakuta hata wahudumu ndani ya ndege, na kwa bahati nzuri sio wa kike tu, wahudumu ndani ya ndege tuna wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ukienda kuangalia urefu wa wahudumu wa ndege ndani ya AirTanzania, hakuna aliye chini ya futi 5.2. Kawapime. Atakaye chini kuwa chini hapa niletee mimi. Atakaye kuwa chini hapo niletee. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema minimum, kiwango cha mwisho kabisa cha urefu. Unaona? Kisheria, kikanuni sisi tulichojiwekea. Na kama nilivyosema, kufuatana na ndege tunazotoa huduma kwanza kwa kuanzia urefu huu na kuendelea, basi tutakuwa na watu ambao wanaweza kutoa huduma. Kiumri pia ni hivyo hivyo. Tunasema kwamba umri wa chini, ukiangalia sheria za usalama wa anga namba 4, nafikiri regulation ya 138 mpaka 143 hivi, inaelezea ni nani anaruhusiwa. Umri pia ni nani, umri wa chini ni upi, haielezei umri wa juu, lakini inaelezea uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kuna wakati kwa kweli ikifika kwa rubani, kwa injinia, kwa mhudumu ndani ya ndege, kwa muongoza ndege, zote zinaelezea kwamba akifika umri huu si vizuri akaendelea au haruhusiwi kuendelea na kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama bado ana umri huu ambao unatakiwa, atafanya kazi. Na kama tunazungumzia kwamba ni progression inayo depend kwenye inayotegemeana na umri, basi tutawakuta wa huo umri wa chini wa miaka 18 mpaka umri tuliojiwekea sisi wa mwisho nafikiri ni miaka 45. Miaka 45 au 50, kwamba hapa ndio mwisho. Sasa hapa nafikiri hata kama ule muda wa kukimbia, kusaidia abiria, kufanya nini unaweza kuwa umepungua, tunamtoa. Kwa hiyo mtu hawezi akaja akatuambia kwamba tunaajiri wazee. Hapana, hatuna wazee. Tuna experienced cabin crew. Na lazima uwe na experience hiyo ili unajua kutengeneza hao mabinti wanaokuja wazielewe kazi, kuwe na nidhamu kwenye ndege na kila kitu. Kwa hiyo ni taaluma. Ni taaluma yenye masharti na vigezo. Kuna kigezo cha uzuri naona kinazungumzwa. Mi uzuri mimi siwezi nikaudefine, sijui nyie waandishi kama mnajua. Nani mzuri kati yenu hapa ajitoe hapa sema uzuri ni mimi. Ukitaka kuajiri ukisema uzuri ni mimi. Labda waandishi naona tu uzuri, tuna waandishi wengi tu wanawake sasa hivi. Lakini wote nawaona hapa ni wazuri. Au kuna mwandishi anaweza akaniambia bwana mkurugenzi mimi mbaya. Huyu unaona. Kwa hiyo tunapozungumzia uzuri ni ule uwezo wa kufanya ile kazi. Kwangu ndio definition ya uzuri. Uwezo wa kufanya ile kazi na ile haiba ambayo tumeieleza sie. Urefu wa chini futi 5.2, uzito upo umeelezwa kabisa, body mass index, yani uwiano wa urefu na uzito wa mtu upo umeelekezwa. Na hii ni kwa sababu aweze kufanya kazi zake bila matatizo, sio awe aende akafanye catwalk. I'm not employing catwalk. Hapana. Kwa hiyo kitu cha kwanza awe na uwezo wa kufuatilia ile kozi tutakayomfundisha na kushinda. Cha pili, awe na uwezo wa kufanya mitihani ya leseni na kushinda. Hapo akishapewa leseni tunaambiwa huyu sasa ana uwezo wa kuwa cabin crew, awe mwanaume awe mwanamke. Hivyo vigezo vingine sisi hatujaambiwa,